Yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea pande tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunahakikisha tunazileta kwako ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo, au sio bana? Karibu uandamane ama ungane na sisi kwa ajili ya kwenda mbali zaidi kwa pamoja. Yes bwana, maandalizi ya kukabili Wydad Athletic Club yamekwisha anza ndani ya viunga vya Simba Sport Clubs. Tunafahamu kabisa siku ya Jumamosi mnyama Simba atasafiri kuelekea kule Marrakech nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kukutana na Wydad Athletic Club ambaye mpaka hivi sasa hana pointi yoyote kwenye group lake, akiwa nafasi ya mwisho kabisa, huku akiwa hana matumaini. Mechi ya siku ya Jumamosi ni mechi ambayo anategemea kwenda kufufua matumaini yake ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ya robo finali kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Imekuwa sio kawaida ya Wydad. Unafikiri nini kinachofanyika hivi sasa? Wydad ameamua kuhamishia mechi yake Marrakech kwenye mji ambao unadaiwa kuwa na baridi zaidi na uko sehemu ya juu, yani kama nyanda za juu kusini kule Mbeya. Tunazungumzia labda Highland Estate kule kwenye uwanja wa Ihefu, kule kuna baridi sana. Kwa hivyo ndicho ambacho wamekifanya hawa Wydad Athletic Club kupeleka kule kwa ajili ya kuweka ulinzi na usalama zaidi. Yes, wachezaji wako na morali, wanajipanga kuhakikisha kuwa wanakwenda kurudi na ushindi wa aina yoyote, sare ama pointi tatu itakuwa ni salama na itakuwa ni kubwa zaidi kwa Simba Sport Clubs wakifanya hivyo kwenye mechi hii ya siku ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly, au sio bana? Maandalizi yameshika kasi, mwalimu Benchika anaendelea kuweka zile knowledge zake na mbinu zake kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba Sport Club. Mazoezi yakiwa ni makali ya viungo, kila mmoja anawajibika kwa namna yake peke yake. Yes, kikosi kiko moto kweli kweli, kwa sababu wanajua wana kazi ya ziada huko Marrakech, Morocco. Comment ni nyingi sana kwenda kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Clubs. Gabos Gamba anasema ukubwa ni nini? Anasema ukubwa ni kuchukua kwa nguvu point 6 kwa mkubwa mwenzio. Go Go Champions amewataja wachezaji Fisho Kibu Dennis, Jini Baleke, lakini Moses Phiri, Ngoma Fabrice, lakini pia bila kusahau Inonga Belane Baka Kapombe, lakini Lil Clatous Chota Chama, Israel Mwenda, Salim Juma, Try Again pamoja na Mohamed Hussein. Yes, akiwaelekeza ukubwa ni nini, ukubwa ni kuchukua kwa nguvu pointi 6 kwa mkubwa mwenzio. Huyu Cox anasema wachezaji mpira wana moyo sana. Na mimi ningekuaga nishampiga kocha makofi. Yani mi nafanya tu mazoezi, mechi sichezi. Hiyo ni comment yake. Huyu anasema timu ya maisha yangu, anasema kama umemwona Boko like hapa. Yes, hizo ni comment ambazo mashabiki wanazishusha ama wana comment. Huyu anasema maandalizi mema, tunategemea kutupa furaha. Anasema naomba niulize jamani, hivi hawa wachezaji wetu anaga mazoezi ya gym au hatuna gym? Anasema inshallah tutashinda. Anasema Onana asisafiri kabisa na timu, abaki tu. Anasema tunashinda hii game wanarunyasi, timu bora robo lazima. Anasema namuona gori wangu fundi kabisa Ayubu Lakred. Anasema nafasi ni ndogo sana ya kufuzu msimu huu, robo finali mnapaswa kupambana sana. Okay, anasema sasa mkapambane, ole wenu, maana wale wengine nasikia leo wamebadilisha malengo, nasikia wao wanashafika makundi ndio ubingwa wao. Anasema Baleke, mtafutieni mwanasaikolojia amecoach ili apunguze mapepe anapokuwa kwenye rango, anakosaga magoli mengi mno kwa ajili ya papara, akifika golini hatuliagi. Akawatagi Simba Sport Clubs. Huyu anasema chama langu, anasema waache kucheza mpira kama wametoka gesti. Anasema game ya Wydad tupo, tunazidisha maombi, mkipambana mtapata pointi 3 au 1, mkizubaa zubaa kuwashangaa Waarabu na nywele zao mtarudi watupu huko. Anasema siku Shomari Kapombe hana hata nguvu za Okay, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba. Anasema kila la heri kwenye maandalizi ya kwenda kumnyoa Wydad Casablanca huko Morocco, Marrakech. Yes, nasema kuna wachezaji tunao mazoezini na wenye picha za Mo Extra tu. Anasema kuna wachezaji hapo hata sijui wanacheza timu gani. Sasa mnawasajili wa nini kama hamtaki kuwatumia, mnaua vipaji vyao bure bila sababu za msingi. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Yes, kwenda kwa wachezaji na timu kwa ujumla.